Baba, nakushukuru kwa neno lako Bwana, asante kwa yale yote umepanga kutenda katika ibada hii. Utukufu na sifa zikurudie. Nitumie mie chombo chako, kwa sababu Bwana, mapenzi yako yanaenda kutimia. Nimejiachilia kwako, nitumie utakavyo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen, amen. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Akamwambia binti, enenda zako, imani yako imekuponya. Praise Jesus. Huenda haujui miujiza ambayo inakuja kwako inatoka wapi. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo nataka unisikie vizuri. Kuna kitu kinaitwa imani. Imani hii huja kwa kusikia, na si kusikia tu maneno ya watu, ni kusikia neno la Mungu. Praise Jesus. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na leo hii tumeanza ibada ya kwanza, tumeendelea kusikia neno la Mungu kwa jinsi tofauti tofauti. Naamini imani imejengeka ndani mwako. Imani isipokuwa ndani mwako, hautaona lolote likifanyika maishani mwako. Haleluya! Unahitaji imani ili ukasababishe vitu vyenye viko juu mbinguni vikaje kwako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Praise Jesus. Matarajio yako ndio itafanya ukapokee kwa Mungu kwa imani. Haleluya. So kama uko kanisani leo na una matarajio, sijui kama utapokea kwa Mungu. Nataka nikutie moyo kwamba mawazo yako leta kanisani, leta hapa karibu, ukamjue Mungu wa kweli. Praise Jesus. Mungu huyo ako hapa, ako anajiandaa kutenda jambo maishani mwa kila mmoja wetu. Huenda mambo yamekusumbua, mambo yamekuzunguka, mambo yamekutesa, maisha yamekuwa machungu na magumu, lakini Mungu hajafa, bado anaishi na ataishi milele. Anahitaji wamama wenye imani, anahitaji wazee wenye imani, anahitaji vijana wa kike na wa kiume wenye imani, anahitaji watoto wanaoamini. Praise Jesus. Haleluya. Ndio unaona kwa muktadha mahali pale mwisho Yesu anamwambia kwamba binti, enenda kwa amani, imani yako imekuponya. Haleluya. Nazungumzia mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Aliweza kujaribu kufanya upelelezi wa kupata tiba, lakini hakupata. Alijaribu kwa waganga, hakupata. Alijaribu kwa watu ambao wanafanya ushirikina tofauti tofauti, hakupata. Alienda kwa matabibu mbalimbali, hata hospitalini hakupata. Damu haikusimama miaka 12. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani yake ilikuwa kwa mali yake. Biblia inasema alitumia mali yake yote ikaisha, na hakupata uponyaji. Kwa waganga hakupata, kwa wenye madaktari hakupata. Pesa zake zililiwa, mashamba yake yaliuzwa, pesa zikatumika, vitu vyake, ng'ombe wake, kila kitu alichokuwa nayo. Jinsi Biblia inasimulia kwa ufupi ni kwamba huyu mama huenda alikuwa mama anajiweza. Bwana asifiwe. Alikuwa anajiweza, alikuwa navyo, lakini vikaisha na hakuna uponyaji. Bwana asifiwe. Ndiposa ikafika wakati akaondoa imani yake kwa pesa zake, maana hazipo tena. Akaondoa imani yake kwa mali yake. Haleluya! Imani haikuji kwa sababu uko na vitu. Imani haichi kwa sababu umesoma. Imani haichi kwa sababu uko na ndoa nzuri, uko na watoto wazuri, uko na kazi nzuri. Imani haiwezi kuja kwa sababu ya hayo mambo yote. Na imani haiwezi kuja kwa sababu uko kwa kanisa liko na jina kubwa. Kanisa la kitambo, kanisa ambalo limeishi, limedumu miaka mingi. Imani haiji hivyo, inakuja kwa kusikia neno la Mungu pekee. Praise Jesus.
Ndiposa nimekuletea neno la Mungu. Huyu mama aliondoa imani yake kwa hivyo vitu vyote, akaweka imani yake kwa mwalimu mmoja, jina lake Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya! Akakusudia moyoni mwake, akasema, mimi sitaendelea kuteseka, watu wamenitenga, jamii imenitenga, tamaduni za Kiyahudi zimenitenga. Maana yeye anatokwa na damu, hawezi kutana na watu wengine, hawezi kongamana na watu wengine, hawezi enda hekaluni, hawezi enda sokoni, hawezi enda kazini, hawezi fanya chochote. Tamaduni za Kiyahudi zilikuwa zimemtenga, zimemwacha. Akasema sasa hii leo nimesikia kuna Yesu amekuja mahali fulani, mimi nimekusudia kwamba nikienda tu nishike upinde wa vazi lake nitapona. Haleluya!
Amen.
Bidii yako ya kumtafuta Yesu itaharakisha muujiza wako. Praise Jesus. Bidii yako ya kumtafuta Yesu itaharakisha baraka zako. Haleluya! Bidii yako ya kumtafuta Yesu itaharakisha nguvu za Mungu kushuka.
Amen. Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Alikuwa na bidii. Inzi walikuwa wanamfuata, maana miaka 12 alikuwa ametokwa na damu na ananuka, hapendezi. Watu wote walikuwa wanatema mate, hata wale ambao walikuwa wanasema mwenye kutokwa damu hawezi kuja kwenye mkutano huu, hawezi kukaribia watu. Waliposikia sauti ya inzi, inzi wananguruma kama nyuki. Watu wenyewe walimtokea, na akapenya kwa bidii, akaenda akashika upinde wa vazi la Yesu, na mara tu damu ikamkauka na nguvu zikamtoka Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuja kwako kanisani isiwe tu desturi na mipangilio ya kanisa. Usiende kwa maombi kwa sababu wamepanga kwamba Alhamisi mnaenda maombi au Jumatano au Jumanne. Fanya hivyo kwa sababu unampenda Mungu. Fanya hivyo kwa sababu unamtafuta Mungu. Fanya hivyo kwa sababu unataka kujulikana na Mungu. Haleluya!
Amen.
Utajitolea kama dhabihu, utajitolea kama mtu ambaye anajua penye msaada wake upo.
Amen.
Praise Jesus. Sio kwa sababu jirani yako anaenda kanisani, wewe unaenda kanisani.
Amen.
Sio kwa sababu mume wako ni kiongozi kanisani unamfuata unaenda kanisani. Enda kwa sababu unamtafuta Mungu. Usitafute baba yako, usitafute mtoto wako, usitafute bishop wako kanisani, mtafute Mungu. Haleluya! Wale wote imani yao itakuwa kwa Mungu, matumaini yao kwa Mungu, wataharakisha Mungu kuwatendea jambo.
Amen. Amen.
Haleluya! Huyu mama alifanya bidii, nguvu yake ya kutafuta Mungu ilifanya Mungu akawaachilie nguvu zake.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Tafuta Mungu kwa moyo.